Ni siku 3 zimebaki. Rigathi Gachagua atakuwa hapa Kenya. Yule mtu anaokopesha William Ruto atakuwa amefika hapa Kenya. Sisi kama vijana wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua tumebakisha siku 2 peke yake. Kiongozi wetu atakuwa na land katika taifa letu la Kenya. Na sisi tunataka kuambia hivi serikali ya Kenya, serikali ya William Ruto, hii serikali imeshindwa na kushika wale mabandits na Al-Shabaab. Tunasikia ya kwamba wanataka kuzuia ndege ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua isilandi pale airport ya JKIA hapa Nairobi. Ali wanamsukuma aenda land pale kwa maji kule ama pale Mombasa. Sisi tunataka kusema hivi, JKIA ikitengenezwa, William Ruto au kwa president. Huyu Murkomen alikuwa bado ananyonya. So tunataka kuambia hivi serikali ya William Ruto pamoja na Murkomen, ile kitu mnafaa mkimbizane nayo ni hao mabandits na Al-Shabaab wale wako huko kwenu wameshindana na nyinyi. Wachaneni na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sisi tunataka kuambia jeshi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua hivi. On Thursday saa 5 na dakika 59 Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa na land pale airport. Sisi kama vijana tutakuwa frontline kwenda kukaribisha kiongozi wetu. Unajua baba akikuwa nje, akirudi anarudi na nyama kwa nyumba. So sisi on Thursday kitunguu lazima inuke kwa nyumba. Na kitunguu yenye Mheshimiwa Rigathi Gachagua analeta, unataka kuona hii serikali ya William Ruto inataka kuzuia kitunguu isinuke kwa nyumba. Sisi tunasema hivi, vijana wale tunasupport Mheshimiwa Rigathi Gachagua, on Thursday tuko kwa barabara. On Thursday hiyo siku hakuna kazi, tunaenda kuchukua kiongozi wetu, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi tunakukaribisha kwa hali na mali. Sisi tuko tayari kukupeleka mahali popote, lazima utuaddress kama Wakenya. Sisi tuko tayari, ile siku, saa ile una land, tutakuwa pamoja na wewe. Tunataka kuona serikali ya William Ruto, huyu ni nani ako na uwezo ya kushika Mheshimiwa Rigathi Gachagua. William Ruto, heshimu Rigathi Gachagua. Pesa ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio imefanya umekuwa president. William Ruto, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye amefanya umekuwa president. Amemobilize Mlima Kenya yote na Wakenya kwa ujumla wakakupigia kura ukakuwa president. Saa hii umekaa nje unaona Mheshimiwa Rigathi Gachagua hawezi. Wewe Mheshimiwa William Ruto, kama hutaheshimu Rigathi Gachagua, pia sisi hatutakuheshimu. Heshimu kiongozi wetu, ndio sisi pia tukuheshimu. Murkomen, nimekuambia Murkomen, ile siku Mheshimiwa Rigathi Gachagua na land airport, ile kitu tunataka ni security. Hizo vitu zingine hatutaki kuona. Sisi hatuendi kufanya serikali airport. Sisi tunaenda kuchukua kiongozi wetu akuja address wa Kenya, ile mafuta ametuletea US, tujipake hiyo mafuta. Sisi Mheshimiwa Rigathi Gachagua si kama William Ruto. Amebeba vijana kutoka hapa Embakasi, amewapeleka pale State House kuwatanganya, wanapewa pikipiki, mara watapewa car wash, mara watapewa nini, kumbe ilikuwa scam. Sisi tunasema hivi, ile siku Mheshimiwa Rigathi Gachagua ana land pale airport, ile mafuta ako nayo ya William Ruto na uongo yake haiwezi fikia. So tunaomba hivi, vijana, wamama, wazee, on Thursday, kama wewe ni mfuasi sugu wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, usiende kazi. Twende tu receive kiongozi wetu. On Thursday mimi saa 4 kamili nitakuwa airport. Nakuwa nimekaa nimechukua nafasi yangu kungojea Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tunataka kuambia ofisi ya DCP ya kwamba sisi kama vijana tuko tayari, mtuambie ni barabara gani tutatumia tufikishe kiongozi wetu na ni wapi ataenda kutuaddress. Tupange kila kitu ikuwe sawa sawa. Ni siku 3 zimebaki. Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa hapa Kenya. Simba ya William Ruto itakuwa imeshafika Kenya. Yule mtu anaokopesha William Ruto atakuwa amefika hapa Kenya. Sasa wale watu walikuwa wanasema, oh, Gachagua akifika anawekwa ndani. Tunataka kuona ni nani huyu anaweza shika Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi kama vijana na wamama kwa ujumla na wababa kwa ujumla tunakukaribisha nyumbani. Wewe kuja utuaddress, kama ni hapa Jacaranda njoo. Kama utatuambia ni Kasarani, tutakutengeneza Kasarani, tutakuwa Kasarani. Kama ni Nyayo, tutakuwa pale Nyayo.
Hakuna mtu atatutishia. Hii nchi ni yetu sisi wote. Hakuna mtu atatuambia, oh, ndege ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua hii land airport. Mheshimiwa Rigathi Gachagua lazima ndege yake ilandi hapa JKIA. Na kama mnataka kupeleka ya maandamano, pelekeni ya maandamano kule Kisumu ama Mombasa. Sisi tunataka kuchukua kiongozi wetu kwa njia ya amani, kwa njia ya heshima, kwa njia ya adabu. Lakini kama mnataka furuku, tuko tayari. Kama mnataka sarakasi, pia sisi tuko tayari. Msituone tumenyamaza mkatani tumelala. Sasa sisi tunataka kuambia hivi serikali ya William Ruto, Thursday tunataka security peke yake. Na kama muda tupee security, sisi wenyewe ni security ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na tunatosha kulinda Mheshimiwa Rigathi Gachagua mpaka mahali popote ataenda kutu address. Hii ndio message kwa vijana wale tumejitayarisha kwenda kureceive kiongozi wetu, ya kwamba msiogope na msitishwe, kwa sababu hii serikali imeshindwa na kufukuza Al-Shabaab na mabandits, lakini wanataka kufukuza Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hiyo nayo tunasema hivi, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na jeshi more than 14 million. Hawezi tishwa venye anatishwa na ati mnamtishia tishia hivi. Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. On Thursday njia zote zitakuwa zimefungwa, Mombasa Road yote itakuwa imesimama kwa sababu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kampuni zote zitakuwa along Mombasa Road. Sisi tunataka kusema hivi, tutengeneze njia, watu waingie kazini mapema, wale watataingia kazini, lakini sisi kama wafuasi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hiyo siku ni public holiday. Hata nataka kuambia hivi Murkomen, ikifika Wednesday, tangaza Wednesday ya kwamba Thursday itakuwa public holiday, watu wasiende kazi kwa sababu kiongozi anakuja, na kiongozi si mwingine ila ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana Wakenya na Mungu awabariki sana.
Alafu.
Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua schedule yake imepangwa pale Kamukunji, na tumeona watu wa machi kutoka kule Nyanza wanasema ati Kamukunji ni ya Raila Odinga. Kamukunji si ya Mheshimiwa Raila Odinga. Hapa Kamukunji si Kisumu. Hapa Kamukunji si Homa Bay. Hapa Kamukunji si Siaya, mali anatoka. Hapa Kamukunji si Bondo. Kamukunji ni ya Wakenya wote. So sisi tunataka kusema hivi, yule mtu anasema ati Kamukunji ni ya Raila Odinga. Raila Odinga ako na title deed ya Kamukunji? Raila Odinga hana title deed yoyote hapa Nairobi. Sisi ile title deed iko na hiyo Kamukunji ni ya mtu mmoja ndiye ako nayo na iko na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hiyo nilikuwa na baba yake. Sisi tunataka kusema hivi, wale ujinga wanasema ati oh, Kamukunji ni ya Raila Odinga, jaribu kuja kuinterrupt mkutano yetu. Sisi tutakuwa imara na tutakuwa kangari kuongoza kiongozi wetu kutoka CBD. Tutatembea kwa mguu, hatatembea hata panda gari. Gachagua amesema hivi, akifika pale CBD atatembea na vijana, atatembea na wamama, atatembea na wasee mpaka pale Kamukunji. Sisi tunataka kusema hivi, kama hutakuwa na uwezo ya kufika airport, tupatane Kamukunji. Mheshimiwa Rigathi Gachagua saa 8:30 atakuwa Kamukunji. So sisi tunataka kusema hivi, ile Kamukunji watu wanajipiga kifua ni yao, waende watengeneze Kamukunji yao kule Homa Bay ama Siaya ama Bondo. Hapa Kamukunji ni yetu sisi wote kama Wakenya, na siku yetu tukifika, tunataka kuweka mkutano. Mkutano ni yetu, mtupee nafasi tufanye mkutano. Asanteni sana, tupatane Thursday saa 8:30 Kamukunji. Wale wataenda airport saa 4 kamili kupata airport, ndiposa tupate nafasi mzuri ya kukaribisha kiongozi wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.